Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kuwaangalia na kuwachunga waja wake.
Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kuwaangalia na kuwachunga waja wake.
Yasma'u wa yara, Allah subhanahu wa ta'ala anayasikia yale ambayo waja wanayazungumza, anayaona yale ambayo waja wake wanayafanya.
Yasma'u wa yara, Allah subhanahu wa ta'ala anayasikia yale ambayo waja wanayazungumza, anayaona yale ambayo waja wake wanayafanya.
Yarsudu khalqahu fima ya'lam fima ya'malun.
Yarsudu khalqahu fima ya'lam fima ya'malun.
Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa anayasikia yale ambayo wanadamu wanazungumza, ikiwa anayaona yale ambayo wanadamu wanayafanya, basi yaumal qiyama kila mmoja atalipwa kutokamana na vile ambavyo amefanya duniani.
Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa anayasikia yale ambayo wanadamu wanazungumza, ikiwa anayaona yale ambayo wanadamu wanayafanya, basi yauma alqiyama kila mmoja atalipwa kutokamana na vile ambavyo amefanya.
Kila mmoja atalipwa kutokamana na vile ambavyo amefanya duniani. Ni juu ya mja Muislamu kuweza kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fi sirri wal alaniya, hali ya kuwa akiwa peke yake, yupo sehemu ya faragha au yupo katika sehemu ya watu, ni wajibu juu yake kumheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni juu ya mja Muislamu kuweza kumheshimu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtukuza Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sirri wal alaniya, hali ya kuwa akiwa peke yake, yupo sehemu ya faragha au yupo katika sehemu ya watu, ni wajibu juu yake kumheshimu na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala.
Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu unamwogopa mtu au unawaogopa watu, unaacha kufanya madhambi kwa sababu ya watu, fa'lam anna Allah ahaqqa an takhshah, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ana haki zaidi ya kuogopwa kulikoni hao watu.
Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu unamwogopa mtu au unawaogopa watu, unaacha kufanya madhambi kwa sababu ya watu, fa'lam anna Allah ahaqqa an takhshah, elewa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ana haki zaidi ya kuogopwa kulikoni hao watu.
Pale ambapo watu wanakesha wakati wa usiku kuyatenda na kuyafanya na kuyaongea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi wala hayaridhii.
Pale ambapo watu wanakesha wakati wa usiku kuyatenda na kuyafanya na kuyaongea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi wala hayaridhii.
Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wanayafanya wanadamu ameyazunguka, kwa maana anayafahamu.
Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wanayafanya wanadamu ameyazunguka, kwa maana anayafahamu.
Ikhwata al-iman, tunazungumzia dhunubul khalawat.
Ikhwata al-iman, tunazungumzia dhunubul khalawat.
Fakaifa haluka idha khalauta binafsik, hali yako inakuwaje pale ambapo unakuwa sehemu ya peke yako, pale ambapo umerudi nyumbani kwako ukazima taa katika chumba chako au ukashusha na mapazia katika chumba chako.
Fakaifa haluka idha khalauta binafsik, hali yako inakuwaje pale ambapo unakuwa sehemu ya peke yako, pale ambapo umerudi nyumbani kwako ukazima taa katika chumba chako au ukashusha na mapazia katika chumba chako, je, fikra zako zitakuwa katika kumwabudu Allah, kuyafanya maamrisho ya Allah, au katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala?
Je, fikra zako zitakuwa katika kumwabudu Allah, kuyafanya maamrisho ya Allah, au katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Bali al-insanu ala nafsihi basira.
Ala nafsihi basira.
Ndugu zangu katika imani, wanazungumza kwa kupiga mfano, wanasema rajulun rawada mra'atan ala zina, mwanamume ambaye amemdanganya mwanamke ili waweze kufanya uchafu wa zina.
Ndugu zangu katika imani, wanazungumza kwa kupiga mfano, wanasema rajulun rawada imra'atan ala zina, mwanamume ambaye amemdanganya mwanamke ili waweze kufanya uchafu wa zina.
Waqala laha, na mwanamume huyu akamwambia yule mwanamke, la yarana illa alkawakib, hakuna yeyote anayetuona, wacha tufanye zinaa.
Waqala laha, na mwanamume huyu akamwambia yule mwanamke, la yarana illa alkawakib, hakuna yeyote anayetuona, wacha tufanye zinaa.
Hakuna anayetuona isipokuwa ni nyota tu, kwa maana giza.
Hakuna anayetuona isipokuwa ni nyota, kwa maana giza.
Kama ni watu wamelala, hakuna yeyote anayetuona, tufanye zina.
Kama ni watu wamelala, hakuna yeyote anayetuona, tufanye zinaa.
Lakini mwanamke huyu akamwambia, aina mukaukibuha, aina mukaukibuha, mukaukibuha, kibuha.
Lakini mwanamke huyu akamwambia, aina
Ikiwa hakuna anayetuona isipokuwa nyota, yuko wapi yule ambaye ameziweka zile nyota?
ikiwa hakuna anayetuona isipokuwa nyota, yuko wapi yule ambaye ameziweka zile nyota?
Kwa maana aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala endapo tutaazimia kufanya zinaa tukaamini ya kwamba watu hawatuoni, basi fa'lam anna Allah yarana, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona.
Kwa maana aina Allah, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala endapo tutaazimia kufanya zinaa tukaamini ya kwamba watu hawatuoni, basi fa'lam anna Allah yarana, tambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona.
Katika zama na utawala wa Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, siku miongoni mwa masiku akiwa anapita kuwachunguza na kuangalia usalama wa raia wake, akapita katika nyumba moja ambayo ndani mwe kulikuwa kuna mwanamama ambaye kazi yake ni kuuza maziwa.
Katika zama na utawala wa Sayyiduna Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, siku miongoni mwa masiku akiwa anapita kuwachunguza na kuangalia usalama wa raia wake, akapita katika nyumba moja ambayo ndani mwe kulikuwa kuna mwanamama ambaye kazi yake ni kuuza maziwa.
Lakini mwanamama yule alionekana au alisikika akisema kumwambia binti yake, ewe binti yangu, hebu changanya haya maziwa na maji, weka maji, ongeza maji katika maziwa ili maziwa yawe mengi na tupate faida kubwa.
Lakini mwanamama yule alionekana au alisikika akisema kumwambia binti yake, ewe binti yangu, hebu changanya haya maziwa na maji, weka maji, ongeza maji katika maziwa ili maziwa yawe mengi na tupate faida kubwa.
Lakini binti yake akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, Hivi hujamsikia Amirul Mu'minina pale ambapo alipotangaza waziwazi ya kwamba marufuku mtu kuchanganya maji na maziwa?
Lakini binti yake akamwambia, ya umma, ewe Hivi hujamsikia Amiri al-Mu'minina pale ambapo alipotangaza waziwazi ya kwamba marufuku kuchanganya maji na maziwa?
Yule mama akamwambia, ewe binti yangu, aina Amirul Mu'minin?
Yule mama akamwambia, ewe binti yangu, aina Amirul Mu'minin?
Yuko wapi huyo Amirul Mu'minin?
Yuko wapi Amirul Mu'minin?
Hatuoni hivi sasa, tayari ameshalala, usiku umeingia, atakuwa amepumzika.
Hatuoni hivi sasa, tayari ameshalala, usiku umeingia, atakuwa amepumzika.
Akamwambia binti yake, akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, ikiwa unasema Amirul Mu'minina hatuoni, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yarana,
Akamwambia binti yake, akamwambia, ya umma, ewe mama yangu, ikiwa unasema Amirul Mu'minin, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yarana, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala yarana,
kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuona.
kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuona.
Ikhwata al-iman, fa kaifa haluka idha khalawta binafsik wa ba'uta 'anil khalq.
Ikhwata al-iman, fakaifa haluka idha khalawta binafsik wa ba'udta 'anil khalq.
Wanazungumza wanasema, wallahi lau kama sio stara ya Allah juu yetu, juu ya madhambi ambayo tunayoyafanya kwa siri, basi tungefedheheshwa, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutustiri.
Wanazungumza wanasema, kama sio stara ya Allah juu yetu, juu ya madhambi ambayo tunayoyafanya kwa siri, basi tungefedheheshwa. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aendelee kutustiri.
Muhammad ibn Wasi' anazungumza anasema, lau kanat lidhunubi raiha, lau kama madhambi yangelikuwa na harufu, wallahi mastataa ahadun an yujalisani min natni raihati, hakuna yeyote katika watu ambao wangetamani kukaa na mimi kutokana na uvundo wa harufu ya madhambi niliyokuwa nayo.
Muhammad ibn Wasi' anazungumza anasema, lau kanat lidhunubi raiha, lau kama madhambi yangelikuwa na harufu, mastataa ahadun an yujalisani min natni raihati, hakuna yeyote katika watu ambao wangetamani kukaa na mimi kutokana na uvundo wa harufu ya madhambi niliyokuwa nayo.
Angalia huyu anayezungumza, kana yusamma bizaini alquran, alikuwa ni mja mwema miongoni mwa waja wema waliotangulia, lakini anasema lau kama madhambi yangelikuwa na harufu, hakuna yeyote angekubali kumsogelea yule mtu.
Angalia huyu anayezungumza, kana yusamma bizaini alquran, alikuwa ni mja mwema miongoni mwa waja wema waliotangulia, lakini anasema lau kama madhambi yangelikuwa na harufu, hakuna yeyote angekubali kumsogelea yule mtu.
Ndugu zangu katika imani, madhambi ya siri yana athari kubwa sana.
Ndugu zangu katika imani, madhambi ya siri yana athari kubwa sana.
Madhambi ya faragha yana athari kubwa.
Madhambi ya faragha yana athari kubwa.
Athari hiyo inaanzia duniani, lakini pia akhera, yauma alqiyama.
Athari hiyo inaanzia duniani, lakini pia akhera, yauma alqiyama, siku ya kiyama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara.
Siku ya kiyama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wamepata hasara. Katika hadithi ambayo anaisimulia Thauban, anazungumza anasema,
Katika hadithi ambayo anaisimulia Thauban, anazungumza anasema,
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amezungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja akazungumza akasema, la a'lamanna aqwaman min ummati, hakika ninajua kuna watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin, na mambo mema mazuri mengi, amthali jibali Tihama, wingi wa mambo mema walioyafanya duniani ni uwingi au ukubwa ambao unafanana na mlima wowote unaojua wewe.
qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amezungumza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja akazungumza akasema, la a'lamanna aqwaman min ummati, hakika ninajua kuna watu katika umma wangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, bihasanatin, na mambo mema mazuri mengi, amthali jibali Tihama, wingi wa mambo mema walioyafanya duniani ni uwingi au ukubwa ambao unafanana na mlima wowote unaojua wewe.
Tena Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam anazungumza anasema, bidhan, kila mtu atayaona yale mema wazi wazi kwamba mtu aliyafanya haya mazuri, lakini Mtume anasema fayajaluha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atayajalia kuwa ni habaan manthura, kuwa ni vumbi tu lenye kupeperuka.
Tena Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam anazungumza anasema, biza, kila mtu atayaona yale mema wazi wazi kwamba mtu aliyafanya haya mazuri, lakini Mtume anasema fayajaluha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atayajalia kuwa ni habaan manthura, kuwa ni vumbi tu lenye kupeperuka.
Thauban anazungumza anasema, nikamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, sifhum lana, tuelezee ni kina nani ambao watakuja na matendo mazuri mengi lakini yatajaliwa kuwa ni vumbi lenye kupeperuka.
Thauban anazungumza anasema, nikamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, sifhum lana, tuelezee ni kina nani ambao watakuja na matendo mazuri mengi lakini yatajaliwa kuwa ni vumbi lenye kupeperuka.
Akamwambia Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, ama innahum ikhwanukum, ama kwa hakika hao ni ndugu zenu katika dini, ni Waislamu kama ninyi, wa min jildatikum, lakini pia ni wanadamu kama ninyi, wayakhudhuna min al-laili ma ta'khudhun, na wanayafanya matendo mazuri wakati wa usiku kama vile ambavyo mnafanya.
Akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ama innahum ikhwanukum, ama kwa hakika hao ni ndugu zenu katika dini, ni Waislamu kama nyinyi, wa min jildatikum, lakini pia ni wanadamu kama nyinyi, wayakhudhuna min al-laili ma ta'khudhun, na wanayafanya matendo mazuri wakati wa usiku kama vile ambavyo mnafanya.
Kama ni qiyamu laili wanatekeleza, kama ni kumsabihi Allah wakati wa usiku wanatekeleza, kama ni kuswali swala za usiku, kusoma Qur'ani, kila aina ya ibada wakati wa usiku wanaifanya.
Kama ni qiyamu laili wanatekeleza, kama ni kumsabihi Allah wakati wa usiku wanatekeleza, kama ni kuswali swala za usiku, kusoma Qur'ani, kila aina ya ibada wakati wa usiku wanaifanya.
Walakinnahum, lakini hao watu ni aqwamun, ni watu ambao idha khalau bimaharimillahi intahakuha, pale ambapo wanakuwa peke yao wanayakaribia yale madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza.
Walakinnahum, lakini hao watu ni aqwamun, ni watu ambao idha khalau bimaharimi, pale ambapo wanakuwa peke yao wanayakaribia yale madhambi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza.
Kwa hiyo hao ndio watu ambao siku ya Kiyama katika uwanja wa mahshar watapokuja na matendo yao mazuri walioyafanya, Allah atajalia si lolote si chochote, Ni kwa sababu waliyafanya madhambi.
Kwa hiyo hao ndio watu ambao siku ya Kiyama katika uwanja wa mahshar watapokuja na matendo yao mazuri walioyafanya, Allah atajalia si lolote si Ni kwa sababu waliyafanya madhambi.
Madhambi hayo waliyafanya kwa siri, wanaonekana kwa watu ni bora, wanaonekana ni wazuri mbele ya macho ya watu, lakini wakiwa peke yao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Madhambi hayo waliyafanya ya siri, wanaonekana kwa watu ni bora, wanaonekana ni wazuri mbele ya macho ya watu, lakini wakiwa peke yao wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala.
Tayari tumeingia katika madhambi ya siri, madhambi ya faragha.
Tayari tumeingia katika madhambi ya siri, madhambi ya faragha.
Tiba yake ni nini?
Tiba yake ni nini?
Moja kati ya tiba iliyokuwa kubwa sana ni Muislamu kuto kuyadharau madhambi, akaona madhambi anayoyafanya ni ya kawaida, au dhambi analolifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dogo.
Moja kati ya tiba iliyokuwa kubwa sana ni Muislamu kuto kuyadharau madhambi, akaona madhambi anayoyafanya ni ya kawaida, au dhambi analolifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dogo.
Usidharau dhambi.
Usidharau dhambi.
Sayyiduna Anas radhiallahu ta'ala anhu anazungumza kwa kutuambia, anasema innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat.
Sayyiduna Anas radhiallahu ta'ala anhu anazungumza kwa kutuambia, anasema innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu fi a'yunikum min ash-sha'r kunna na'udduha fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mu'min.
Anazungumza anasema, hakika ninyi mtafanya matendo ambayo mnayaona ni madogo sana katika macho yenu, lakini katika zama za Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam tulikuwa tunayahesabu hayo ni miongoni mwa madhambi makubwa.
Anazungumza anasema, hakika ninyi mtafanya matendo ambayo mnayaona ni madogo sana katika macho yenu, lakini katika zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tulikuwa tunayahesabu hayo ni miongoni mwa madhambi.
Unaweza ukaona ni dhambi ndogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa sana.
Unaweza ukaona ni dhambi ndogo, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhambi kubwa sana.
Kwa hiyo jambo la kwanza la kuutibu au la kutibu gonjwa hili la kufanya madhambi kwa siri, jambo la kwanza ni kutokudharau madhambi.
Kwa hiyo jambo la kwanza la kuutibu au la kutibu gonjwa hili la kufanya madhambi kwa siri, jambo la kwanza ni kutokudharau madhambi.
Lakini jambo la pili ni kuhisi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona popote pale uwapo.
Lakini jambo la pili ni kuhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona popote pale uwapo, chochote unachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua na atakuja kukulipa yaumul Qiyama.
Chochote unachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua na atakuja kukulipa yaumal qiyama. Lakini jambo la tatu, at-taubatun nasuha, toba iliyokuwa ya kweli, kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya madhambi ambayo umeyafanya, ikiwemo kutokurudi katika dhambi ambayo umeifanya, lakini pia kujuta juu ya dhambi ambayo umeifanya.
Lakini jambo la tatu, taubatun nasuha, toba iliyokuwa ya kweli, kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya madhambi ambayo umeyafanya, ikiwemo kutokurudi katika dhambi ambayo umeifanya, lakini pia kujuta juu ya dhambi ambayo umeifanya.
Hii ndiyo tiba ya madhambi ya siri.
Hii ndiyo tiba ya madhambi ya siri.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una